Tanzania ikijiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba, viongozi wa dini wameendelea kukaa katika nafasi zao katika kuwahimiza wananchi kuomba kwa ajili ya amani ya taifa pamoja na kumtanguliza Mungu katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba. Wakati maeneo mengi Tanzania wakiwa wanaendelea na maombi hayo ya kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu, Kanisa la Injili Afrika mkoani Tabora lililopo chini ya Mchungaji Elias Mbagata, Jumapili hii wamefanya maombi kwa ajili ya kuliombea taifa katika kuelekea uchaguzi mkuu, huku mchungaji huyo kiongozi wa kanisa hilo akisisitiza Watanzania na waumini kumtanguliza Mungu badala ya wanasiasa.
Nami naomba niongeze hapo kwamba nchi hii sio mali ya wanasiasa. Nchi hii ni mali ya Mungu. Na kama nchi hii ni mali ya Mungu na sisi ni wana wa Mungu, tuna haki ya kuiombea na kuitakia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaombe washirika mlioko hapa na Watanzania, tusikilize kile ambacho Mungu anasema kupitia watumishi wa Mungu, kiwe cha kwanza kuliko cha wanasiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kabisa ni mfumo ambao Mungu ameuweka duniani, wawepo wanasiasa na kutokana na hao wanasiasa tupate viongozi, sawa, lakini Mungu kwanza.
Wakati huo huo, Mwalimu David Sedekia, mwalimu wa neno la Mungu kutoka Dodoma, ameeleza kuwa ili mtu afanikiwe ni lazima kwanza aiombee nchi ambayo anakaa ndani yake, na kufanikiwa kwake kutategemea na kiwango anachoipendea nchi yake. Hivyo kuwataka Watanzania kuwekeza muda mwingi katika kuiombea nchi ya Tanzania.
Lakini Mungu anapotupa nafasi ya kutakia nchi au nchi mafanikio na amani, maana yake tufanikiwe katika nchi hiyo ambayo Mungu ametupa, na wafanikiwe wakupendao. Unaipenda nchi yako, unaiombea nchi yako, kwa sababu ambacho Mungu anakuja kukijibu, anakijibu kulingana na ndani ya moyo wako unavyoipenda nchi yako. Kama huipendi nchi yako, tegemea kutokufanikiwa katika hiyo nchi. Haijalishi una mipango mizuri kiasi gani. Maandiko anasema utakieni amani Yerusalemu, na katika amani hiyo utafanikiwa, na wafanikiwe wote wakupendao.
Kanisa la Injili Afrika mkoani Tabora kwa kushirikiana na makanisa mengine, Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 imefanya kongamano ya kuliombea taifa la Tanzania, huku maombi yakijielekeza kwa taifa la Tanzania kumaliza uchaguzi mkuu salama. Mimi ni Yohana Dionis.